Yes, buheri mtazamaji wa Bona TV, karibu tena katika kilinge cha kimichezo, tukaitazame kimichezo ambayo imejiri katika siku ya leo. E bwana, ikumbukwe siku chache baada ya msemaji wa kikosi cha Young Africans, hapa anamzungumzia Bwana Haji Sunday Manara, kufungiwa kifungo cha miaka 2 pamoja na faini ya milioni 20 na kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Swala hili bwana limekuwa likileta mitazamo tofauti tofauti kwenye vilinge mbalimbali vya kimichezo. Kuna wengine wanasema alistahili kufungiwa hiyo miaka 2, lakini pia hata hiyo adhabu ilistahili pia kutokana na kosa ambalo alilifanya kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup, kupishana maneno na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, na baadaye shirikisho likamshtaki kwenye kamati ya maadili, ikiwa na maana shirikisho la soka hapa Tanzania. E bwana, watu wengi wamekuwa na mtazamo tofauti tofauti kulingana na hilo swala. Kuna watu wanasema labda ingetumika njia nyingine ya kuweza kumfanya Haji Sunday Manara ayo makosa yake aliyoyatenda kwenye huo mchezo, labda angetumika kwenda kuadhibiwa, lakini kuna watu wengine wanasema ingeongezwa zaidi. Kuna wengine wanasema ni kiwango kikubwa sana cha adhabu ambacho amekipata Haji Sunday Manara, lakini hiyo ni mitazamo ya watu. Sasa leo bwana, kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii mkongwe wa hip hop, namzungumzia Mwamba kutoka Morogoro, hapa si mwingine ni Afande Sele. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna jambo kazungumza na Watanzania juu ya ishu ya Haji Sunday Manara. Twende tukamsikilize Afande Sele kile ambacho amekizungumza juu ya Haji Sunday Manara.
Leo kwenye each one teach one tunaelekezana hivi, hasa swala la Haji Manara, kwamba tukiacha ujinga tutakubaliana kweli Haji alikosea, ndio maana hata mwenyewe aliomba radhi. Ila pia tukiacha ujinga tutakubaliana kwamba kweli alikosea, alistahili adhabu, lakini adhabu aliyopewa imeegemea zaidi kwenye kukomoana, sio kwenye kuelekezana. Na kama haitoshi, sisi watu wa Simba tukiacha ujinga hatuwezi kuendelea kushangilia matatizo ya Haji kwa kuamini kwamba sio mwenzetu, hasa kama tunatuza kumbukumbu nzuri ya yale maneno na matusi ambayo Haji alikuwa anatukana Yanga wakati yuko Simba. Pia watu wa Yanga wakiacha ujinga hawezi kuendelea kusema kwamba Haji ni mwenzao eti kwa sababu tu kwamba eti yuko na wao leo, wakati wana kumbukumbu nzuri ya yale matusi ambayo Haji alikuwa anawatukana wakati yuko Simba. Kwa pamoja tukiacha ujinga tutakubaliana kwamba kumbe Haji mwenzetu yeye ni popo wa soka, haeleweki ni Simba au ni Yanga, unaojua ni moyo wake. Kwa sababu kikawaida mtu hawezi kuhamia Simba au Yanga tena akiwa na zaidi ya miaka 40 akahama timu moja kati ya hizi. Kwa hiyo tukubali kwamba tunamtetea Haji kwa sababu yeye mpira ni sehemu yake ya ajira, sehemu ya kupiga hela, lakini sio mahaba.
Yes, huyo ni Afande Sele, msanii mkongwe wa hip hop katika mziki wa Tanzania na mmoja wa wasanii ambao wamekuwa bora kweli kweli katika miaka ya nyuma kwenye kuimba mziki wa hip hop pamoja na miziki mbalimbali, akizungumza kwamba tuache ujinga, akiongelea mambo mengi kweli kweli juu ya Haji Sunday Manara. Moja ya mambo aliyogusa kwamba adhabu ya Haji ya Sunday Manara haikustahili kweli, lakini pia amehoji hapo, je, unaweza ukahama timu yako ya Simba ama ya Yanga ambayo unaishabikia kwa sasa ukiwa na umri wa miaka 40? Wewe za kuambiwa unatakiwa kuzichanganya na za kwako ili kupata majibu ya haya ambayo ameyazungumza msanii mkongwe wa hip hop Afande Sele. Mimi ni James Sebo ambaye nilikuletea hicho kilingi cha kimichezo ambacho kinamuhusu msanii mkongwe Afande Sele ambaye alikuwa akitamba na kutambika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tukutane muda na wakati mwingine. Hii ni Bona TV. Subscribe YouTube channel yetu, lakini pia follow katika page zetu za Instagram, Twitter, kote huko unatupata kama Bona TV.